Jina langu ninaitwa Pastor Joel Seni. Ninamshukuru Mungu sana siku ya leo ambayo imempendeza yeye ya kwamba tujifunze tena neno la Mungu. Kwa muda mrefu nimekuwa sipo hewani, lakini nadhani tumalizie somo letu ambalo tuliliacha, ya kwamba tulikuwa tunajifunza utoaji wa Agano Jipya. Utoaji wa Agano Jipya uko wazi sana katika Biblia. Hasa naomba leo nizungumze na wewe, nikuchukue katika maandiko haya, alafu tuone ni nini ambacho Mungu anatufundisha taratibu taratibu, na naamini utajifunza jambo zuri. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 9, watu wanaupenda sana ule mstari wa 9 unaosema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufungwe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Ule mstari wa 8 ni maarufu sana pia, unasema hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ndio inaendelea, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingi, ya namna nyingine nyingine. Ni rahisi sana kuyaona tu haya maandiko na kuyanukuu kama unavyojisikia, lakini ukifata muktadha wa maandiko ambayo mwandishi wa kitabu cha Waebrania aliyaeleza akielekea mpaka kusema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, alikuwa anazungumza juu ya swala zima la mambo ya mahusiano ya ndoa na maswala ya pesa. Labda tuanze tusome ili tuweze kuona. Mstari wa kwanza unasema hivi: upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kufadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Akasema mstari wa 4, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mstari wa 5, msiwe na tabia ya kupenda fedha. Hapa ndipo nataka tuone. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Mstari wa 7, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliouenda navyo hawakupata faida. Sasa niseme maneno machache ya kukusaidia muda huu kwamba watu wamekuwa wakijaribu kumshawishi Mungu na kumhongahonga Mungu kwa matoleo yao ili Mungu akawafanyie mambo yao. Mungu hayuko hivyo. Mungu hafanyi hivyo. Utoaji ulio halisi kabisa wa Agano Jipya uko hivi: lazima mtoaji awe na akili timamu. Anapotaka kutoa lazima ajue anatoa wapi, anampa nani na ni kwa nini. Kuna hatari kubwa sana ya watu kujikuta wanatoa kufandi vitu vya uchwara uchwara tu na matatizo ya wahubiri. Jiulize, unapotoa, kwa nini unampa huyo mtu pesa? Ili akafanyie nini? Neno la Mungu, Yesu alisema vizuri sana, akasema kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Sasa watu wengi hazina zao wamezipeleka mahali ambapo watu wanadanganya. Kwa hiyo ukimpa mhubiri anayedanganya, wewe utakuwa umemwezesha kuwa muongo. Kwa hiyo unashiriki thawabu ya uongo. Ukimpatia mtu ambaye ana tamaa tu na pesa, utakuwa umeweza kufund ile tamaa ya yule mtu. Kwa hiyo Jihadhari sana pesa yako unaitoa wapi, kwa sababu Mungu hadanganyiki, Mungu hadhihaki. Unapotoa pesa, ile pesa itaenda kutumika kufanyia mambo machafu ya huyo mtu. Lakini Biblia iko wazi inatuambia kwamba hapa watu wanapaswa kutoa pesa kwa wale wanaowaongoza. Wawakumbuke wale wanaoongoza. Wanaongoza wapi? Kwenye neno la kweli. Unapotoa pesa, toa pesa kwenye mahali ambapo kuna tija, neno la Mungu linaendelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo neno la Mungu linapohubiriwa kwa kweli, ukitoa pesa yako, maana yake unafanya kazi hiyo ambayo Mungu anaifanya. Wagalatia 6:6 inasema ya kwamba mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Lakini mara nyingi watu wamekuwa wakitoa pesa zao kwenye vitu ambavyo ni vya kijinga kijinga. Unatoa pesa yako kwa sababu ya kusafishwa nyota. Unatoa pesa yako ili ukapate kubarikiwa. No, Mungu hasubiri utoe pesa ili akubarikie. Ameshakubariki, ndio maana unazo hizo pesa. Na sio kwamba utoe pesa kwa sababu unataka kucheza kamari na Mungu ili Mungu akupe nyingi zaidi. Siku zote wanawakumbusha watu, ukitoa pesa ukiwa na 100,000, ukatoa pesa shilingi 10,000, unazobaki nazo ni 90,000. Ubaki na usianze kufikiria mara 100. Mungu anataka ujue, moyo wako upende ya kwamba unajua kitu unachokitolea pesa ni cha thamani gani kwako. Sio kwamba umerubuniwa tu, umekuwa brainwashed na mtu akachukua pesa zako na hujui anaenda kuzifanyia nini. Jihadhari sana, watu wengi mmetoa pesa zenu bila kujua zinaenda kufanyiwa nini na zimeenda kutumika vibaya, wala sio kwa kazi ya Mungu, na mmejichumia laana na mateso juu ya maisha yenu. Nikuache kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine, nakupenda. Mungu akubariki.